West TV.
Ujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni Tanzania au nje ya Tanzania, nikukaribisha sana tupate kuchambua, tupate kudodosa, tupate kuangazia nini kimeandikwa katika magazeti yale, habari za michezo hapa nchini kwetu Tanzania siku hii ya leo, ikiwa ni tarehe 20 ya mwezi wa pili 2025, siku nyingine ambayo ni kubwa sana kwa Simba Sports, wanakwenda kumjua mpinzani wao atakayecheza naye katika hatua ya robo final kombe la shirikisho barani Afrika. Siku nyingine nzuri na kubwa kwa Simba Sports kwa sababu siku ya jana walipata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Namungo na wameendelea kupunguza alama dhidi ya kinara Young African ambayo yuko nafasi ya kwanza alama 52, yeye Simba nafasi ya pili alama 50 na 50, huku akiwa na mchezo mmoja mkononi, na endapo atashinda mchezo wa mkononi basi atarejea moja kwa moja katika kilele cha ligi kuu Tanzania bara. Siku nyingine kubwa na nzuri sana kwa Simba Sports kwa sababu ushindi wao ni wa goli 3-0 dhidi ya Namungo na magoli yakifungwa na Jean Charles Ahoua aliyefunga magoli mawili pamoja na goli moja likifungwa na Steven Desse Mukwala. Lakini pia kwa upande wa kikosi cha Yanga, yule golikipa, yule kocha aliyekuwa kimnoa golikipa wa kikosi cha Yanga Djigui Diarra, unaambiwa amepigwa chini. Tutakwenda kuangalia nini kimempiga chini kwa sababu Diarra michezo minne mitano mfululizo amekuwa hana mwendelezo mzuri akiruhusu goli katika kila mechi. Lakini pia tutakwenda kuangalia nini kinaendelea katika kikosi cha Yanga kuelekea kutetea ubingwa, bila kusahau kule barani Ulaya michezo mbalimbali siku hii ya leo itapigwa. Matokeo ya UEFA Champions League tunayo, bila kusahau mchezo mwingine mkali siku hii ya leo ni Leicester dhidi ya Brentford. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tutakwenda kuyagusia siku hii ya leo katika habari za michezo kitaifa na kimataifa, na hayo yote tutakwenda kuyagusia katika gazeti la Uelekeo, gazeti la Raia Mzalendo, gazeti la Dira, gazeti la Uhuru, gazeti la Majira, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Gazeti la Mwanaspoti habari kubwa juu kabisa ikionyesha wachezaji watatu wa Simba Sports, Che Malone Fondoh, Steven Desse Mukwala pamoja na Debora Fernandes wakionyesha ishara ya kutoa mkuki na kuurusha. Anakwambia kwa timu hizi Simba ijipange Afrika. Bana, Simba anakwenda kupangiwa mpinzani siku hii ya leo kule Doha Qatar kuelekea hatua ya robo final kombe la shirikisho barani Afrika. Mwanaspoti wao wanakwambia kwa timu hizi Simba ijipange Afrika, huku poti ya kwanza ambao waliongoza makundi yupo Simba Sports, lakini pia yupo Zamalek, yupo USM Alger pamoja na RS Berkane. Na timu hizi za poti la kwanza hawezi kukutana na Simba Sports. Kwa Simba Sports hawezi kukutana na Zamalek, USM Alger au RS Berkane ya pale nchini Morocco. Lakini chungu cha pili, yani poti ya pili, yupo Stellenbosch ya Afrika Kusini, ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, Al Masry kutoka pale Al Masry kutoka Misri pamoja na Constantine kutoka pale Algeria. Na katika timu hizi bana, Simba hawezi kukutana na Constantine kwa sababu walikuwa kundi moja. Kwa hiyo Simba huenda akakutana na Stellenbosch ya Afrika Kusini, ASEC Mimosas ya kutoka pale Ivory Coast na Al Masry kutoka nchini Misri katika hatua hii ya robo final kombe la shirikisho barani Afrika. Tuandikie maoni yako, nafikiri Simba akikutana na nani atakwenda hatua ya nusu fainali kwa mara ya kwanza kwa miaka hii 24 ya ligi, ya mwendelezo wa michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini habari namba hapa unaambiwa sita ni huu ni msimu wa sita kwa Simba Sports kucheza robo fainali ya michuano ya CAF katika msimu 7 tangu 2018. Yeye bana amecheza mara 6 tangu 2018 katika hatua hii ya robo finali. Lakini 11 anakuambia muda ambao draw ya CAF itafanyika mjini Doha huko Qatar saa 11 za jioni bana.
Draw ndo itafanyika huko Doha, Qatar. Lakini unaambiwa rekodi za Amorim za shtua. Huyu ni kocha mkuu wa Manchester United, unaambiwa rekodi zake zinashitua, sio nzuri kabisa. Lakini mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara siku hii ya leo majira ya saa 11, saa 5 kamili usiku, mchezo mwingine mkali sana ni Leicester City dhidi ya Brentford. Lakini habari nyingine nakwambia kocha wa Diarra atimka Yanga. Huyu ni kocha ambaye alikuwa akimnoa Diarra katika mechi tatu, kati ya mechi tatu kati ya nne zilizopita, unaambiwa Diarra amefunga mabao matatu yaliyozua gumzo na kumfanya kocha wake kuondoka ndani ya kikosi hicho. Huku siku tarehe 24 mchezo mwingine wa ligi kuu Tanzania bara, Yanga atakuwa akipiga dhidi ya Mashujaa pale Lake Tanganyika Kigoma. Gazeti la Habari Leo, habari kubwa anakuambia Simba kujua mpinzani wake Kafu leo, lakini Simba yazamisha jahazi la Namungo baada ya kupata ushindi wa goli 3-0, magoli mawili yakifungwa na Jean Charles Ahoua kwa mkwaju wa penati, lakini goli moja likifungwa na Steven Desse Mukwala. Simba anavuna alama 50 mpaka sasa mchezo 19, nyuma ya Young African ambaye kinara alama 52 akiwa na michezo 20. Simba ana mkono mmoja mkononi. Kocha mwingine nje Yanga, Singida Big Stars yaongeza wawili. Twiga Stars yaanza safari WAFCON siku hii ya leo. Na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo, anakuambia City yaanza kusaka mrisi wa De Bruyne, wakati Manchester City ikipokea kipigo cha goli kadhaa, goli 3-0 dhidi ya Real Madrid, magoli ya Madrid yakifungwa na Kylian Mbappe. Unaambiwa ameanza kumtafuta mrithi wa Kevin De Bruyne ambaye muda wake unakwenda kuisha ndani ya kikosi cha Manchester City. Muda wake wa kuendelea kusalia hapo umekwisha kwa sababu anakumbwa sana na majeraha, lakini pia umri wake nao umekwenda mno. Lakini habari nyingine katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii anakuambia Simba kufahamu mpinzani CAF leo, ni mchezo wa hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, na Simba huenda akakutana na Stellenbosch kutoka nchini Afrika Kusini, huku kwa maneno ya Ahmed Ally semaji la CAF anakuambia wakikutana na Stellenbosch itakuwa vizuri zaidi kuliko kukutana na Al Masry pamoja na ASEC Mimosas, kwa sababu huko wanasimba hawawezi kusafiri kwenda kuisapoti. Wanasimba wengi hawawezi kusafiri kwenda kuisapoti huko, lakini Afrika Kusini wanasimba watakaojitokeza ni wengi kwa ajili ya kwenda kuipa timu yao nguvu na hamasa kwa ajili ya mchezo huo. Lakini anakuambia fahamu makali ya Yanga ligi kuu bara. Yanga bana imekuwa na makali yake katika ligi kuu Tanzania bara, hasa katika eneo la upachikaji wa mabao. Clement Mzize magoli 10, lakini pia Prince Dube magoli 8, bila kumsahau Pacome Zouzoua magoli 7. Kwa safu ya ushambuliaji ya Yanga imekamilika akweli kweli kweli. Gazeti la Majira habari kubwa anakuambia mpinzani wa Simba Sports kujulikana leo CAF Confederation Cup, yani kombe la shirikisho barani Afrika, mpinzani wake kujulikana leo kama nilivyokujuza hapo awali. Tuandikie maoni katika sehemu ya comment, unafikiri na unatamani mpinzani gani akutane na Simba Sports? Lakini Waikunguta Namungo nyumbani kwao. Simba Sports baada ya kukosa matokeo kwa takriban misimu miwili mfululizo ya ushindi katika uwanja wa Majaliwa pale Ruangwa Lindi, ameibuka na ushindi wa goli 2 kwa goli 3-0 dhidi ya Namungo, huku mchezo huo ukigubikwa na matukio mengi matata, hasa tukio la kadi ambalo kwa picha za marudio hatuoni kama mchezaji wa Namungo alifanya makosa yoyote, lakini tunasema huenda alitoa lugha ambazo sio nzuri, lugha za matusi, ndio maana akala umeme. Lakini pia tukio jingine kubwa ni tukio la Leonel Ateba kukosa mkwaju wa penati. Kabla kupiga mkwaju wa penati alikuwa akigombea mpira na Jean Charles Ahoua, lakini mwisho wa siku akaufanikiwa kuupata, lakini akashindwa kuuweka wavuni. Lakini penati nyingine mbili ambazo Simba walipata walizikwamisha kwa kambani kupitia Jean Charles Ahoua. Twiga Stars Equatorial Guinea kivumbi leo. Lakini gazeti Uhuru habari kubwa nakwambia Ademola Lookman alaumiwa Atalanta. Simba ya wanogesha mbio za ubingwa baada ya ushindi wa goli 3-0 dhidi Ya Namungo Football Club. Lakini gazeti la Dira habari kubwa ukurasa wa nyuma za mchezo anakuambia kocha Atalanta amtupia lawama Ademola Lookman. Lakini Simba yailaza Namungo goli 3-0 na Singida Black Stars yamtambulisha Amisi Tambwe. Lakini gazeti la Raia Mzalendo habari kubwa anakuambia Chemaloni yakubali kusaini mkataba mpya Simba. Simba ya ichapa Namungo goli 3-0. Kocha Yanga atuliza mashabiki. Lakini gazeti la Uelekeo habari kubwa anakwambia Kafu kurekebisha mashindano yake. Taarifa mpya ni kwamba Kafu kurekebisha mashindano. Lakini Simba ya nguruma Ruanga au apiga mbili Mkwala akimalizia goli la tatu. Aussems Bosi anapanga timu Singida Big Stars yafanya boresho benchi la ufundi Amissi Tambwe ndani. Bana, hayo ndio magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za michezo siku hii ya leo. Asante na nikutakie siku njema unapoendelea kuifuatilia Wa West TV. Usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha.